Mnatamani kusikia sauti ya mwenyekiti na kama mwenyekiti angalau akizungumza akiwa wote kwa pamoja, na tujamuona muda na mengi. Yamkini hata baba yetu mzee Buhatwa na jambo la kuongea. Karibu. Karibu. Tuanze na baba, alafu tuendelee na mama. Karibu sana. Karibu mwenyekiti. Tuanze na mume wake. Karibu, karibu sana. Karibu, karibu. Anze baba. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa kweli kama sio Mungu tusingefika hapa leo. Tulipita kwenye changamoto, tukaenda India mara mbili. Nafikiri tumekaa kwa jumla zaidi ya miezi mitatu kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu, tunashukuru maombi ya watumishi. Tumevuka changamoto hizo. Kama neno la Mungu linavyosema, majaribu yanakuja, lakini Mungu anaacha mlango pia wa kutokea ili tuimarike. Na wakati mwingine kunakuja majaribu ili tujisogeze karibu na Mungu zaidi na tumjue zaidi na tujue jinsi ya kumtumainia na tuone utendaji wake wa kazi. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa maombi na wale waliokuja kututembelea wakati tukiwa na changamoto. Tunamshukuru Bishop, tunashukuru wachungaji mbalimbali waliokuja, tunawashukuru watoto wa mama na wakwe, na kwa namna ya pekee tunamshukuru pia Beatrice. Kwa kweli wakati wa tunapita katika wakati huo mgumu, walitokea wakatufariji, wakatuombea, wakasema na sisi, na leo tumefanikiwa, tumerudi. Na mama kama mnavyomuona anarudi. Na ukijua kama ni miujiza ya Mungu ni kwamba afya yake ni bora kuliko mtu akiambiwa kwamba alipita katika misukosuko hiyo. Kwa hiyo Mungu alikuwa na sisi katika mapito hayo. Asante.